Nasikia poa, nasikia ni furaha sana kujiunga na wenzangu, kujiunga na timu yangu na Mungu ni mwema.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kawaida maneno kuwa mengi kwa sababu ndio muda tulipo, huyu ni muda wa season kuanza, lakini nimesema mimi muda utaongea na hapa muda ushaongea.
Ndio. Ndio.
Nipo Uturuki jamani. Kwenye kikosi nipo na timu, nipo na wenzangu hapa na kuja hapa kujiandaa na pre-season ya hii wote tujiandae kwa season inaanza.
Ehe. Ndio.
Nipo sana Simba. Kwangu ni taarifa nzuri sana na nimekuwa naongea na yeye sana Luis, mambo ya ndani ya uwanja, mambo ya nje ya uwanja, mambo ya mpira, ya familia. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kwamba amerudi. Nimefurahi sana kwa sababu hata yeye amekuwa anataka kurudi kwa ajili ya mambo ya mpira, tuseme ya career yake. Unajua muda mwingine unakuta umeenda sehemu halafu hauko 100% happy au enjoy mpira, hiyo career inakuwa kama unapata shida sana. Kwa hiyo sasa amerudi na mimi naomba Mungu ampe nguvu, apambane, afurahi, aenjoy career yake. Kurudi kwa MIQUISSONE hapa Simba itakuwa positive, alafu ita add value kwenye kikosi chetu, kwa sababu naamini Luis anajua Simba, mahitaji ya Simba. Alafu hapo hapo tusisahau kwamba miaka miwili mitatu imeshapita tayari. Kwa hiyo Simba tena inakuwa inaenda juu, inakuwa na mahitaji makubwa. Na Luis ni mtu ambaye naamini au najua kwamba is ready for that task. Kwa hiyo kwenye kikosi sio mambo mengi mapya, lakini unajua quality yake Luis itatusaidia sana kwenye kikosi chetu, kwenye mahitaji ya Simba. Si connection tu ya kucheza na yeye. Unaona kama zile muda tumecheza na yeye kabla hajatoka hapa Simba, tumekuwa tumeshaifahamu, tunajuana, najua kwamba Luis ni mchezaji wa aina gani, wapi anataka mpira, kumupa mpira labda kama ni miguu au ni kwenye space. Na hivyo nimemiss kama mambo kama hayo. Na nje ya uwanja tumetengeneza urafiki na familia. Mara nyingi amekuwa ananitembelea, nakuja kunitembelea pale nyumbani, anakuwa na familia yangu na mimi namtembelea, na tunaongea vitu vya maana tu, sio kucheka tu, lakini kuna vitu vingine vya nje ya mpira tunaongea, tunaipush, tunaiadvise, tuna motivation, tunaimotivate wote wawili. Kwa hiyo sasa amerudi, tutakuwa karibu sana na tutaendelea hivyo hivyo. Nje ya uwanja Luis ni mtu wa yuko serious, mimi na ningesema yuko very professional, alafu anajua nini anahitaji kwenye maisha yake, na hivyo ndio napenda sana, kwa sababu ukiwa na rafiki wenye anajua nini anataka kwenye maisha yake, inakuwa na wewe inakusaidia kidogo. Umeona, kwa sababu ukiwa na rafiki wenye hahitaji, ajui nini anahitaji kwenye maisha yake, inakuwa ngumu, kwa sababu hauwezi ku learn chochote kutoka kwake. Umeona? Kwa hiyo yeye ni mtu anajua, na kuna mambo mengi najifunza kutoka kwake. He's hardworking, very professional, and he's a family man now. So it's going to be great to be around him once again, because at first amekuwa hana familia, sasa ni baba. Kwa hiyo tutakuwa tunakuwa pamoja.